Sajili.
Haya, wewe nikuulize.
Umepeleka majina mangapi?
Umepeleka majina mangapi?
Hapa saba, kule chini
Kwa sababu na mtendaji Wanawasiliana.
Ya nini?
Kwa ajili idadi kidogo iongezeke.
Eh?
Idadi iongezeke.
Hao ni wa wapi?
Wote ni wakazi wa Mgendela.
Sio wakazi wa Mgendela?
Nasema ukweli kwa sababu hao wote nimeenda ni watu ambao nimeenda nimewafuata na nimeomba na nimewaandikia pia.
Eh?
Wameshindwa kuja kwenye vituo, lakini nimeona niwachukue
Umefanya kazi hiyo kwa siku ngapi?
Naam.
Umefanya hiyo kazi kwa siku ngapi?
Ndio nilikuwa ndo jana nilianza, nilienda kwenye kituo lakini nikajaribu kuongea na muhusika lakini Naam.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi Mimi ni kijana wa chama.
Jina lako taja. Jina
lako?
Anthony Mtagawa.
Anthony?
Mtagawa.
Mratibu.
Unakaa kwenye wapi?
Nakaa Mgendela pale chini.
Habari ya
Wewe ni nani, chama gani?
Mimi ni kijana wa chama tu.
Chama kipi?
Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Ndio aliyokutuma?
Ndio, mimi mzee nafanya
Aliyekutuma ni nani?
Nafanya kazi ya chama.
Kuna namba hapa mtendaji wakati tunawasiliana naye. Nani
Aliyekutuma nani?
Kwenye
Sijatumwa na mtu, nafanya kazi ya chama mzee.
Dogo,
Hujatumwa? Bado unasema hujatumwa?
Iko hivi mzee, nasema kweli sasa iko hivi. Mimi ni kijana wa chama.
Aisee, mtendaji wa kata anatufanyia mambo ya kiuni sana.
Wa vijana aliyekutuma nani?
Mtendaji wa kata anatufanyia mambo ya kiuni sana.
Ya Mbokomu. Hichi kituo kimewekwa nyumbani kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa kitongoji na pia ni mwenyekiti wa kitongoji. Kituo kimewekwa nyumbani kwake. Kwa hiyo yani ukija unaingia ndani ya nyumba yake, geti lake, na ukiangalia kwa mbele pale kumewekwa bendera ya CCM. Kwa hiyo kituo kinafanyika nyumbani. Viongozi wa chama jimbo la Moshi Vijijini wamefika. Kwa hiyo wanatakiwa kukubaliana na mkurugenzi, kituo kiondolewe, kimewekwa nyumbani kwa mgombea wa CCM. Na huyu ni mwenyekiti wa wilaya, huyu ni katibu wa jimbo. Kwa hiyo kituo kimewekwa, yes, kituo kimewekwa nyumbani kwa mgombea wa CCM na kiongozi wa CCM.
Wewe una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi? Wewe kumi na ngapi? Sema ni ukweli, msiogope. Kumi na ngapi? Wewe una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi binti nani? Una uhakika? Tutaenda kuchukua vielelezo kwenye kuthibitisha. Siongee uongo. Tutaenda kuandika vielelezo vya walimu wathibitisha haya hapa.
Mpaka wazazi wenu wataitwa.
Sasa kwa nini mnakuja chini ya miaka 16? Ah, nendeni nyumbani huko.
Umeona? Umeona tarehe ngapi leo?
Tarehe 12.
Umeona? 12, 12.
Sasa mimi nataka tukae kwenye sheria na kanuni. Nyie mmeenda semina? Mnatakiwa mwanze kuandikisha saa ngapi? Mnatakiwa mwanze kuandikisha saa ngapi? Kwa nini hii saa 2 wakati unaandikisha saa 2 ilikuwa imeshafika? Wakala alikuwepo? Wakala alikuwepo wa vyama vingine walikuwa wameshafika? Lakini sheria inawataka nyie saa 2 ndio mfungue vituo na mwanze kufanya nini? Kuandikisha. Kufanya kinyume cha hapo maanake mnatuhujumu. Na sisi hatuko tayari. Hapana dada. No, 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 no. Nyie mmeenda kwenye semina, kwa maana yake mmeenda kwenye semina msimamie kile ambacho mmefundishwa my dear. Not yule bibi. Umeelewa? Not yule bibi. Majina ya watu watatu. Ni wapi na wapi? Tutaenda kuwawekea pingamizi. Hawa watu sio sahihi kwenye kuandikisha. Kuanzia 141 mpaka 143, not that number.
Okay.
Hatuwezi kufanya mambo ya kipumbavu kama hivyo. Mmeenda kwenye semina msome mje umhudumie watu kwa halali. Kwa nini mnafanya vitu ambavyo haviko nje ya utaratibu? Sisi tunatumia muda mrefu kusimamia zoezi ambao serikali wamegharamia muda. Mnafanya vitu vya kijinga jinga tu ambavyo havina thamana, maana yake ni nini? Eh? Wewe umeambiwa saa 2 unasema kuna mtu alikuja. Wangapi watakuja kwa mtindo huo?
Kwa hiyo sisi tunaomba mtusamee, yaishie hapa.
Tunataka tufanye zoezi
Tumekosea, kesho tukirudia tena basi tutakuwa tumefanya makusudi. Lakini kwa leo bahati mbaya tumeteleza.
Na tunaomba ikifika jioni majina namba ya mwisho tuijue, kwa sababu hata sisi tunakuwa tunataka kama.